Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri 4 za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 2. Tutaanza na siri ya kwanza. Yesu Kristo hatimaye azaliwa. Luka 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Nini cha kujifunza hapa katika kuzaliwa kwake Yesu Kristo? Tunaona jinsi Yesu alivyozaliwa na akawekwa katika eneo la kulishia wanyama. Lakini kuna kitu gani cha kujifunza? Yeye alikuja kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Ndiyo maana hakuja kwa ajili ya ulimwengu huu, kwa ajili ya kujionyesha na kufanya mambo ambayo wanadamu wa ulimwengu huu wanafanya. Amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, lakini bado kuna kitu kinaonekana. Hata siku hiyo ya kuzaliwa watu walikuwa wamekusanyika katika miji yao kwa ajili ya kuhesabiwa. Amekosa hata sehemu ya kwenda kuingia kwenye nyumba za wageni. Kwa hiyo kudhihirisha kwamba yeye hakuona shida, pamoja na kwamba kwa sababu yeye vitu vyote aliviumba, aliona popote pala akizaliwa hakuna shida, kwa sababu alikuwa ni Mungu. Ujue kwa Mungu vyote ni mali yake, na maana yeye ndiye pawa ya maisha ya vitu vyote. Siri ya pili, wachungaji wakishuhudiwa na malaika kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Luka 2 mstari wa 8 hadi wa 20. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara kulikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiwa, haya, na twendeni mpaka Bethlehem tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia Na kuyaona kama walivyoambiwa. Nini cha kujifunza hapa? Huyu Bikira Maria pamoja na Yosefu, hii habari hawakuishuhudia, bali walioishuhudia kwa vitendo ni wachungaji wa ng'ombe. Lakini kuna kitu gani tunajifunza kwa wachungaji wa ng'ombe? Wachungaji wa ng'ombe wanaonekana walikuwa wacha Mungu na watii kwa sauti ya Mungu, kwa sababu waliona maono wala hawakupuuzia, wakamtukuza Mungu, lakini wakaenda kushuhudia. Kwa hiyo wachungaji hawa wamekuwa shuhuda, na malaika wakishuhudia matendo makuu, malaika wakiimba wengi nyimbo nyingi kwa sauti kubwa, lakini bado wamemaliza hapo, wakaenda wakashuhudia matendo makuu waliyoyaona. Yule malaika alikuwa na uwezo wa kumtokea Bikira Maria pamoja na mtoto wake, lakini ilibidi adhihirishe pia, ili huu ushuhuda usiwe wa kusimuliwa kutoka kwa Bikira Maria na Yosefu tu, ili na watu wengine washuhudie. Ingekuwa siri zote angeziandika yeye huyu Mariam. Wakati mwingine watu wangesema ni habari za kutunga ili kutafuta umaarufu, lakini hapa tunaona watu wanashuhudia wa kila aina ili kudhibitisha Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa ni Mungu pia, na alikuja kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Siri ya tatu, kuitwa jina kwa Yesu na kutakaswa hekaluni. Luka 2 mstari wa 21 hadi 38. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla ya hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili na makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, umruhusu mtumishi wako, kwa maana kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo aliyoyanena juu yake. Simeoni akawabariki akawaambia Maria mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa, na mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu wakamtolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mji kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejawa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Nini tunajifunza hapa? Tunamkuta mtumishi wa Mungu Simeoni aliyepewa nguvu na Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti mpaka amshuhudie Yesu Kristo. Alipomkamata mtoto, Roho Mtakatifu akamshuhudia, wala hakupewa ishara wala hakupewa maelezo kutoka kwa wazazi hawa Mariam na Yosefu. Na wale walipoanza kuona maneno ya Mungu anayatamka katika uwezo wa Roho Mtakatifu, wakaanza kushangaa na wakayaweka moyoni. Bado hii inatupa ushuhuda kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Alikuja kwa misheni kutoka mbinguni, hakuja kwa mpango wa mwanadamu. Kama ilivyo kwa watu wengi, hili fumbo limeshindwa kuwa kufumbuliwa kwao, na watu wengi ambao Mungu amewarizia Wamelifumbua wakalielewa. Hata sasa bado pengine naongea na mtu ambaye bado katika hili ana kigugumizi kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na anamchukulia poa kama wanadamu wengine. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu katika umbile la kibinadamu, lakini alikuwa ni Mungu kwa umbile la kiroho, kwa sababu kuzaliwa kwake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tunavyojua Mungu ni roho, kama tu jinsi ilivyo shetani ni roho, hata Mungu ni roho. Kwa hiyo yeye ni mwana wa Mungu kibinadamu kwa sababu alivaa mwili wa kibinadamu kama wa Adamu na Eva katika uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini yeye Yesu Kristo anakuwa ni Mungu kwa sababu kuzaliwa kwake sio mpango wa mwanadamu na mama, yani mama na baba. Usipomwamini Yesu Kristo hautapona kamwe. Maana neno liko wazi kama wewe ni msomaji mzuri. Aaminie na kubatizwa na atakayemkiri Yesu Kristo ndiye atakayepona. Na hakuna mtu atakayemwona Mungu pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo yeye ndiye njia ya uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo neno hili ninalolihubiri mbele yako na nisikiliza wewe. Kwa hiyo tunashuhudiwa mimi na wewe tupate kujua hili andiko la kuzaliwa kwake Yesu Kristo, kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa ni Mungu. Mtoto Yesu na maneno yake ya hekima na walimu hekaluni. Marko 2 mstari wa 41 hadi 52. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa, na mama yake wakamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tunakutafuta kwa huzuni." Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamjui ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Majibu ya Yesu Kristo, bado mtoto mdogo kawaida kabisa, miaka 12. Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Nini tunafundishwa hapa? Kwanza kuna siri moja ambayo pengine umewahi kujifunza. Nitaanza na siri ambayo sio ya msingi sana, lakini imebeba siri fumbo kubwa sana katika ufalme wa Yesu. Yesu Kristo baada ya miaka 12 tunaona anaonekana na hekima kubwa sana. Lakini Yesu Kristo amepotea siku tatu, baada ya siku ya tatu amepatikana. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikukumbushe. Yesu Kristo wakati anaanza kazi yake aliteua wanafunzi 12 tu. Huyu Yesu Kristo naye mhubiri hapa, Yesu Kristo alikaa kaburini siku tatu akafufuka. Huyu Yesu Kristo naye mhubiri hapa alisulubiwa na watu wawili, yeye akawa watatu. Huyu Yesu Kristo naye mhubiri, Yesu Kristo aliwachukua wanafunzi watatu, Yakobo na Yohana na Petro, akaenda mlimani kwenda kuwaonyesha maono. Huyo huyo Yesu Kristo alienda kutokewa na watu wawili manabii wakubwa ambao ni Musa pamoja na Eliya, na yeye akawa watatu. Hilo fumbo ni la kimbingu na ni la kifalme pia. Pengine unalijua. Hapa inathibitisha kwamba Yesu Kristo katika namba hii ambayo nimewahi kuifundisha kwa yule ambaye anafuatilia, kuna kipindi nilikuwa nafundisha namba na bado naendelea kwa namna jinsi Roho Mtakatifu atakavyozidi kujifunua. Namba 12 niliwahi kufundisha ni namba ya ufalme wa Yesu. Ndiyo imeonekana hapa Yesu Kristo kwake. Pamoja na namba 3 pia inathibitisha kwamba Mungu ameundwa na vitu vitatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hicho huwezi ukawatenganisha kwa sababu ni kitu kimoja. Kama tu jinsi mwanadamu ameundwa na vitu vitatu: damu, Roho Mtakatifu na maji. Na huwezi ukamtenganisha mwanadamu na damu na maji na Roho Mtakatifu. Na ukimtenganisha hapo tayari ni mauti. Maana yake roho itaondoka na kurudi makao makuu mbinguni kula ambako inatuunganisha sisi pamoja na wanadamu. Ndiyo maana kuna Roho Mtakatifu na kwa mwanadamu kuna roho. Hii ndio inakaa ina play part kwa Mungu pamoja na kwa wanadamu ili kutufanya sisi tuwe na connection ya katika mawasiliano. Kama unavyoniona mimi hapa kuongea kwangu ni nguvu, nimeunganishwa katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana niko busy kwa ajili ya neno la Mungu pasipo kuona hasara, kwa sababu Mungu mwenyewe ameniruhusu nifanye hivyo.
Kwa hiyo siri hii ya kwamba Yesu Kristo anapatikana na hekima yote katika miaka 12 na baada ya siku 3 anamuona, hizo zilikuwa ni ishara kwa namba hizi za ukombozi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.